Baadhi ya ndoa nyingi pamoja na mahusiano yameweza kuvunjika kutokana na sababu kubwa ya wanaume kuwa na vibamia. Hali hiyo imepelekea baadhi ya wanaume wenye vibamia kukata tamaa ya kuingia kwenye mahusiano au ya kuwa kwenye ndoa kutokana na kuwa na vibamia, na wengine imesababishwa na sababu ya kujichua na pia imesababishwa na kutumia dawa mbalimbali za kukuza uume, kwa sababu kuna dawa nyingine zinapelekea badala ya kukuza uume zinadhoofisha uume na pia kupelekea uume kuwa mdogo zaidi. Na sababu ya kuwa na uume mdogo inapelekea pia kwa mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni kutokana na kutojua staili za kuweza kufanya ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa kibamia ambacho mwanaume atakuwa nacho. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna staili ambazo ukizitumia hata kama una kibamia itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Tunafahamu kwamba Wachina au watu wa Asia, bara la Asia, wengi wao wana uume mdogo, lakini wanajua jinsi ya kuzitumia ubao zao, na hali hiyo inapelekea wake zao au mademu zao kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi kutokana na vibamia vyao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuwa na kibamia sio tatizo. Je, unaweza kutumia hilo nani hicho kibamia chako kuweza kumfikisha mwanamke kileleni? Basi nimeweza kusogezea staili ambazo ukizifuata basi zitakupelekea kuweza kumfurahisha mkeo au mpenzi wako, na hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kuenjoy zaidi wakati anapokuwa anafanya na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unafuata hizi hatua ambazo nitaweza kukutajia ili iwe njia rahisi ya kuweza kuzipata hizi video. Hakikisha umebonyeza neno subscribe kama hujabonyeza neno subscribe, na pia hakikisha unaruhusu kengele iwe njia rahisi ya kuweza kukutambua, na nikisha kutambua itakuwa njia rahisi ya kuweza kutumia hizi video za staili za kutombana kwa wanaume wenye vibamia. Tuma message WhatsApp, nataka video za wanaume wenye vibamia kwenda namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Itakuwa ni njia rahisi sana ya kuweza kupata hizi video, na pia nitaweza kukufundisha jinsi gani ya kuweza kumtomba mwanamke hata kama utakuwa na kibamia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufuata utaratibu huu ambao nimeweza kukuambia, ili iwe njia rahisi zaidi na kwa wepesi zaidi iweze kumfanya mwanamke aweze kuenjoy zaidi na pia kuweza kupata raha zaidi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia unashare video hii ili uweze kujifunza zaidi.